Hayo Madilu
Na
Ah,
System.
Madilu System kaimba.
Yeah.
yomba yomba ile kazi old ya.
Yeah.
Okay.
Sasa unajiuliza kwa sababu gani ni watu wa zamani ambao waliimba muziki, kumbe kwa sasa hivi kwa kizazi kipya wanaweza pia wakaingiza ndani alafu watu wakaelewa.
Mm. Yeah.
Yeah.
Nyingi tu naona.
Ndicho alichofanya wasanii wetu. Na Kitambaa Cheupe pia Mbosso aliingiza ile ngoma yake Kitambaa
Kabisa. Yeah, ndio.
Ainua
Cheupe
Ya King Kiki.
mkono mama.
ya King Kiki.
Yeah.
Eh, kitambaa cheupe.
Sasa way back wakati kina King Kiki wanaimba, sisi tulikuwa kama tulikuwa wadogo, tulikuwa hatuelewi hizo nyimbo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hivi tunaanza kuelewa, kumbe Mbosso, kumbe King Kiki Kitambaa Cheupe, anatuvuta huko raia wao.
Yeah.
Tumejaa.
Kabisa. Kwa hiyo
Sasa hii miaka hii tunapozungumza bado pamoja na hapo itakuja kurudi nyuma.
yeah. Yeah.
Kweli?
Baadaye
Yaani
Na
sasa
ikifika mwaka gani?
matukio tu ndo yanakuwa yanarudi.
itafika mwisho. Haya, ikishafika mwaka 1100 labda ikifika 2000 na 70 huko na 78 huko 79, Mungu atuweke ui.
Eh. 2000 na sinakuja 3000. Eh. Eh.
Kabisa. Hivi unajua hii scenario niliona kwa baadhi ya watu.
Yeah.
Anasema nilikutana kama na watu watatu hivi. Mmoja aliniambia mamangu alifariki. Kwa hiyo baada ya kufariki ni miaka ya nyuma kidogo, ila nilipotoka kwenda nchi nyingine nikakutana naye.
Mm. Ndio. Mm.
Eh, anakwambia mbona kama ni yeye?
Wewe unafichwa.
Eh, mwingine akasema ni mshua.
Ya, na ukisoma sana watu wa physiology, yani wanakuambia kwamba kuna kitu kinaitwa afterlife.
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa afterlife yani, yani
Kwamba baada ya kudedi tunaenda wapi?
Eh, nini huko?
na ndo maana watu wengine wakaenda mbali zaidi wakatengeneza hadi zile movie.
Mm.
Kwa hiyo wanaziita ni nadharia, lakini kwa watu ambao wanakaa, unajua mtu anakaa na discuss, watu wanaondoka wengi, alafu kuna zile scenario unaambiwa mtu akiondoka mmoja wanazaliwa 1000.
Mm.
So mwisho wa dunia ni upi?
Ndio.
Wanakuambia mwisho wa dunia ni wewe, hakuna mwisho wa dunia bali upo mwisho wako wewe.
Mimi naamini labda mwisho wa dunia labda udumkie baharini. Ui.
Hamna, hamna, hata hamna, hawezi kwa sababu yani
Mm.
Kwani wale watu wanaozamaga kwenye bahari wanaendaga wapi wale?
yeah. Yani ni ile
Bahari nasikia kule kuna nyumba. Kuna mahoteli ya kifahari kweli?
Nani anatengeneza hayo mahoteli?
Rasmi huko Uarabuni, si ati
ya, yani unaambiwa kuna hayo maisha, ndio maana
Sasa wanajengaje na maji yale?
ipo mbona kuna sehemu za starehe kabisa, watu si wanahamisha maji.
wanajenga, kuna mahoteli kabisa. Ziko chini ya bahari.
Wewe ushawahi kujiuliza daraja kwa mfano kama ushaenda kule,
Wanapigana na goli.
Ah, no, ni sijui ni nini,
sio no ni
Au goli anawachia, goli anawapa power tu ili waaminike uraiani.
sijui ni utalii
Mimi unamjua Mungu.
Dula Dula kuna vitu ukiambiwa Dula unaweza ukaona ulimwengu yani wewe unacheza tu.
something, lakini kuna miundombinu hiyo.
Yaani vitu vingine hatuwezi tukafungua kodi hapa.
Nilishaambiwa eti kuna daraja la kamba China.
Ehe. Wewe jiulize ule mlima umejengwaje wa Babel. Ukifika kule China, mnara, yes, mnara wa Babel umejengwa
Mlima au mnara?
Uko wapi?
umetengenezwaje? Huko Babel huko,
Sio ndo Babeli kwenyewe, maana kuna mji
yes,
Babeli wapi?
unaitwa Babeli.
Babel, yes, Babel kule kule. Sasa angalia kuna China pia wana mlima wao ambao hata nimemuona IShowSpeed yule ambaye ana ziara katika nchi za Afrika.
Mm.
Ndio.
Jamaa mmoja ambaye ana streamer yule ya mchekeshaji ana ziara China, alishawahi kwenda.
Eh, mchekeshaji.
Hope ni China, yes, alishawahi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa ukae, dunia ina vitu vingi na
Dunia ina siri.
Dunia ina siri.
yani ina vitu vingi sana, hatuwezi tukazungumza vyote hapa lakini
Ila mimi naamini kitu kimoja bado.
Mm.
Yaani kwenye haya maisha.
Mm.
Unajua Mungu anaangalia raia mmoja nimpe akili.
Alafu ni mweke wapi?
Alafu anamweka tu raiani, tunamsujudia yani.
Mm. Mm, yeah.
Sio alafu Mungu anakusaulisha ni kama ujue kama hamna goli.
yeah.
Mm.
Goli yupo tu amechila, amempa yule raia akili mingi. Kwani majini sasa yanatoka wapi?
Yeah. Yeah.
Mm.
Hey, Mungu anawajaza tu.
Mm.
Hawasomi darasani wanatuchafua vibaya mno.
Mm. Yeah, sure.
Mm.
Kwenye maisha tunapambana nao tu
Mm.
Eh, minginja nginja.
tunafukuzana nao. Ginja, lakini maskonga hawasomi, prepo waoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Watu kama tulikuwa tunasoma nao prepo waoni. Ila Mungu amewatia tu akili sometimes, naomba majibu nakusujudia
Kabisa. Yeah.
Eh, inabidi
Mm.
na vitu kama hivyo.
uelewe, si ndio?
Yeah.
Eh?
Kwa hiyo bana, Mungu anajua anakotupeleka. Yaani all in all ni kwamba Mungu anajua anakotupeleka ni wapi.
Kabisa. Yeah.
Ajue ni wapi.
Yaani yeye mwenyewe ndo anajua.
Yeah.
Humu raia tunachezeana kidanadana vitenesi na nini, ila Mungu ndo anajua anatupeleka wapi.
Ah, kabisa. Mm, kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni saa 7 dakika 15, tuko hapa mpaka 10 kasoro, na nikwambie tu tupo na The Genesis, lakini pia tupo na WRM.
Yeah. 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 Yeah.
Siku ya tarehe 31
Yeah.
Bana we.
tunawaka. Zimebaki
Bana we.
Si ndio?
siku ngapi?
Wa ni mbili tu na masaa.
Sibaki siku mbili.
Siku mbili.
Kishinda kesho.
Wewe. Kwa leo tukiikamua hii shwari.
Ah.
Kuna kesho tena.
Alafu kesho kutwa yake sasa.
Noma. Eh.
Ai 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 ai.
Nimeona kuna vitenge pia.
Na vitenge mimi nishachukua cha kwangu mapema.
Ya.
Ui, na t-shirt yangu moja hivi nitapiga ni chata
Nao vipi?
Unamshonea na mamtu basi.
la Proprotas wetu baka.
Eh, na mamtu.
Na ile.
Naliweka bata.
Alafu yeye mama mtu si ndo designer mwenyewe.
Unajua, sio
Mke wangu tena kwa kushona. Mama la ya ya.
Sio kitenge tu, lakini ni kitenge ambacho kimeambatanishwa na upako na
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
uponyaji. Unaambiwa kwanza kuna
Epo,
Yeah.
picha ya mtumishi,
epo.
Yeah.
then kuna yule tai ambaye anaonaga mbali, sijui unaelewa eh?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini pia ipo ile salamu imewakilishwa vyema kabisa.
Ya uwe hai wanasema wanasemaje ile uwe hai Yesu hai. Bana vitu vya
Uwe hai, Yesu yu hai.
Fulani hivi. Yes you.
Yu hai.
Kwa hiyo sijui akasema wachawi pia wanakuwaga wana mavazi yao jamani.
Kila. Bwana, bwana.
Tupate itakuwa
Kama wao na kaniki sisi kwa nini tusio na vitenge?
Can you imagine?
Ukija hivi sisi tunakupokea vile.
Tunakupokea hivi.
Si ndio?
Highlight anasemaje?
Kabisa.
Bana, mambo ni mengi sana. Nimeona Alikiba alikuwa na show pale 254 Kenya, lakini pia Tiwa Savage ameweza kutoa machozi akiwa jukwani bana. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni baada ya Tiwa Savage na Wizkid kuungana kwenye stage wakati wa performance, si ndio?
Aha. Ndio.
Sijapenda hiyo kwa kweli.
We, acha unafiki.
Yapendaje?
To be honest.
Alafu wewe mnafiki wewe.
No, you know, Wizkid anakaribia kuoa, kufunga ndoa, japokuwa yuko ana mahusiano na yule Jada P ambaye
Yaani hujapendaje?
Yeah.
pia ni mzazi mwenzie, wana watoto wawili till now.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Na juzi amefanyiwa mahojiano akasema bwana, mimi ikitokea hivi na hivi na hivi kwa sababu nakaribia kufunga pingu za maisha, basi Ashake ahusike. Leo hii unakuja kumwona tena msanii anacheza na ex wake ambaye
Na hamna shida.
Sio shida.
anatarajia kuoa.
Kwani hujawahi kusikia ile kuachana so vita haina haja minuno?
Sio shida.
Hapana, no.
Unajua hii karne hii.
Lakini epo wewe una ex wako. Wewe una ex wako.
Ex kiukweli sina mpaka dakika hii sijajaliwa ex.
Sawa.
Ila unaacha.
Hamna.
No, na mtu tu ambaye tunafunzana kwenye maisha.
Ndio wewe unaacha.
Ananipa mafunzo na yeye ananielekeza.
Na mafunzo gani?
Mafunzo gani una ngoja, be honest.
Sina mafunzo kama ukitoka kwa huyu. Ndio hiyo honest au unataka honest gani?
E bana, mbali na hapo Kanye West ameweza kuwa moja kati ya gumzo tena kwenye mitandao.
Mahusiano yako ya ngapi?
Yeah.
Yeah.
Na ni nini ambacho kimesababisha wengi tumezoea labda kumuona kwenye michakato fulani hivi ya mavazi, si ndio, fashion na vitu kama hivyo, si ndio,
Okay.
Ndio.
muziki, lakini hii imekuja kitofauti sana. All in all tutakuja kusikia hapo baadaye, au vipi eh? Lakini unaambiwa kuna watu wanasema Nicki Minaj arudishwe kwao.
Mm.
Watu kama 6,000 hivi wamefika 7,000 sasa hivi.
7,000. 6,000.
Na kwa 7,000 wanaenda.
Hatari. Noma.
Big shout out kwa Hassan Mwakinyo all the way kutoka DSM Dar es Salaam pale warehouse, mambo alikaa mazuri.
Yeah. Da, alitrendi.
Ah, ya.
Alitrendi.
Nini?
Kila status naona Mwakinyo. Kila status
Mwakinyo.
Ya, Mwakinyo ni Tanga.
Mwakinyo. Ni Tanga eh?
Oh,
Mwakinyo ametoka Tanga.
TA.
pambano lilikuwa linafanyika wapi?
Ah, umezungumzia pambano. Sawa.
DSM Dar es Salaam.
Pambano silikuwa da.
Ilikuwa da.
Na alikuwa anacheza na Stanley Eribo.
Hivi uliona ile chat yake? Uliona chat yake?
Ilikuwa ina uzalendo mwingi.
What do you mean?
Sasa amefanya kama nani ule nani alimchoraga rais sijui wa nani. Sijui ni Mayweather.
Meweza.
Sasa mtaalamu sana.
Ya?
Ile picha nzuri na
Ka.
Dunia ina siri.
mdomo wewe.
Ndomo koma.
Mdomo koma. Ile amekuja na style yake tofauti.
Ya. Mimi nimependa siku ile wakati wanaenda kupimana uzito, alipanda kabisa na msuli. Unajua Mwakinyo ni Mswahili sana yule jamaa.
We. Sasa jamani, nasikia nyumbani kwake kila sehemu kuna gym.
Mswahili.
Kuna?
Kuna gym. Yaani ukizunguka hivi
Ya, ni kweli.
Yeah.
gym, ukitokea hivi gym, hapa gym.
Kama kwangu.
Yaani Mwakinyo ninachompa big shout out ni labda
Kama kwako. Sijaona mwili wa gym hapo. Hivi unaendaga kweli?
Endelea kaka nayo.
Yes bwana, dunia ina vituko pia. Bwana, unaambiwa aliyekuwa akitafutwa kwa mauaji ameweza kukutwa akifanya kazi ya polisi kwa miaka 20. Wapi huko? Nitakuja kuambia baadaye, mnikumbushe vizuri.
Dunia.
Sasa wakati tupo kwenye highlight bado kuna jambo mmelizungumzia hapo, kuwa na mwenza, si ndio?
Mm. Wenza wengi hao.
Nimepata kuisikiliza kazi ya Disaster Vina.
Mm.
Ile kazi inaitwa Ndoa.
Okay.
Yeah, pale ndani alikuwa anajaribu kuzungumzia ndoa ni nini. Lakini nikapita sehemu nyingine nikakutana na scenario inasema kwa nini ndoa isingefungwa mara mbili? Ya kwanza iwe ya nadharia, ya pili ndio hiyo ndoa yenyewe.
Nadharia mnafungia wapi?
Yaani mkienda kama ni madhabahuni,
Watu wasiwepo.
watu wawepo nini, lakini muulizwe bwana, mufungishwe tu ndoa kweli umeridhia kuwa na huyu ndio, haya sawa, hadi kufa sijui na nini, si unajua?
Mm.
Afu mpewe miaka 3 mkaishi kwanza, alafu mrudi tena, mtaulizwa tena yale maswali. Hivi ndoa nyingi zingeendelea kudumu we?
Unakuta
Wengine unajua wanakuja kwa ramani zao.
wangechimba.
Wakisha kuona wewe unayejala unanisubirisha, mbona unanipotezea muda.
Da.
Lakini mko kwenye ndoa. Mimi nafikiri hiyo pia ingetupa challenge wengi. Ui, ingekimbiwa.
Kweli.
Si ndio?
Sasa hiyo sasa hivi inakuwa ni miaka ya kuchunguzana.
Bana
Sasa kuchunguzana si ni tofauti kabisa, ile inaitwaga courtship eh?
Alafu ya pili ndoa.
Sasa yani hiyo baada ya kuchunguzana sasa mkaamua ndoa ya kwanza inabidi ifungwe, alafu muende mkakae miaka yani msipewe cheti wala nini.
Yaani imesha mitatu ya
Nini?
Sasa maana yani maana yake hiyo sasa ni na ndio humo tunajaa tu.
kupimana. Ya kweli.
Bado hamjaa kwa sasa ile active ndoa.
Yeah.
Yaani ni mfano wa ndoa.
Asi ndo hapo? Ni mfano.
Mna test mitambo.
Sasa ndo ile mna test mitambo alafu mrudi tena baada ya miaka 3.
Watakimbia. Sasa ukiona wewe hujarudi miaka 3 ujue ndoa imekufa.
Sasa mnatakiwa mrudi madhabahuni au kwa mashehe.
Sasa ndoa imekufa narudi.
Sasa lazima mrudi. Bwana sawa, lakini mwigizaji wa Madea ameweza kumshtaki Tyler kwa unyanyasaji wa kijinsia. Anaitwa Tyler Perry. Unamjua Tyler Perry?
Si mwigizaji huyo. Lakini pia ni mshereheshaji.
Mambo ni mengi sana, au vipi eh?
Hatari.
Bana aka ka story bana nilikaona siku ya Ijumaa alafu tukawa tushaondoka. Unapata ile The Lion King.
Movie.
No, ile The Lion King ni katuni ambayo imechezwa katika maeneo ya Ngorongoro, Kilimanjaro pia imechezwa ile, yani wa Marekani walicheza ile movie, ni katuni, si ndio?
Ndio.
Lakini walichezea Afrika. Hope Kenya walicheza, lakini Ngorongoro imechezwa na Kilimanjaro.
Yeah. Okay.
Sasa yule mwigizaji wa The Lion King bwana alikutwa amefariki nyumbani kwake.
Na jamani.
Hiyo story niliona Ijumaa, sema tukawa tushaondoka.
Tukawa tushaepa eh.
Tukawa tushaepa. Kwa hiyo rest in peace.
Da.
Au vipi eh? Mimi kwenye highlight nimemaliza.
Hatari. Sawa.
Kwako ampo.
Okay, baadaye baadaye pia utakuja kusikia story ya Uwoya, Irene Uwoya mwigizaji, ukipenda muite mama mchungaji.
Ndio.
Sawa.
Lakini pia ipo story ya Violet yule wa Matonya, kama mnamkumbuka
Sawa.
Ndio namkumbuka, niliona story yake.
vizuri. Yeah, lakini pia iko story ya Harmonize. Harmonize.
Kafanyaje?
Mambo ni yapendayo.
Ushaanza umbea.
Niko na story ya ex-wife wa Haji Manara, Zailisa.
Nani?
Tutakuja kumsikia amezungumza kitu gani hapo, lakini mimi naomba kuuliza hivi, nyie si ni wahudumu sana wa nyumbani?
Swali lako hebu liweke vizuri.
Oh, okay. Nyie si ni watu ambao mnaonaga vitu vingi vingi nyumbani, hasa kwenye mambo ya vyombo.
Kabisa.
Ndio.
Kuna ile chupa ya chai inakuwaga na kikombe kidogo na kikubwa.
Kina nini sasa?
Ndio nataka nijue kile kidogo kazi yake ni nini?
Cha Shamsa.
Kila kidogo.
Kuna kile kikombe kidogo kabisa, ni cha nini kile?
Cha mtoto wa mwisho kama yupo.
Unajua kwa mimi ninavyofahamu zamani chai ikiwekwa kwenye chupa thermos, si ndio? Ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya mzazi, yani thermos ile kwa ajili ya mzazi.
Kwa ajili wale wazazi wanaojifungua.
Yes.
Do.
Na ndio maana ukiangalia, nitaizungumza kama mtu unachunguza vizuri chupa, ni sawa, yani limewekwa mfumo wa chupa ya anapokaa
Okay.
mtoto wakati ni mchanga yuko tumboni. Sawa eh?
Ndio.
Na ukiangalia kwenye ile ya ndani ile thermos yenyewe yai, sawa eh?
Yai.
Kuna kitu ambacho kinasababisha uji ama chai ama maji yasipoe.
Okay.
Ipo mfano wa kitovu. Chunguza vizuri.
Naelewa kaka hapo eh?
Umeshanielewa eh?
Nimemanya.
Kwa hiyo sasa lengo la kutengenezwa ile ni kwamba mzazi anapojifungua, kitu cha kwanza wakati labda mnampa kwa watu wa Arusha sijui na wapi na wapi huko Moshi, mtori, uji, chai, kile kidogo kazi yake ni kupoozea wakati yani unatumia kile kikubwa na kile kidogo kinachofuata kupooza ili umpe yule mzazi.
Kidogo.
Yes.
Kaka, idea hiyo ulikuwa nayo?
Mimi sina hiyo experience. Mimi naona kombe kidogo kipo.
Ndio hivyo.
Yaani na ukinunua chupa lazima kombe kidogo kiwepo.
Lazima. Kwa hiyo ilitengenezwa kwa mfumo.
Pale kwangu ninayo chupa kubwa, lakini kikombe kidogo hicho nakionaga kisa sijajua maana yake ni nini.
Ipo eh?
Baadaye ndo walikuja wakatengeneza ile ambayo kifuniko ni kama cha mbao, unakipushi hivi.
Kaka anajua mambo huyo.
Ah. Huyo mkali wa mambo.
Ndio hivyo. Kwa ndio hivyo.
Unamwona mwana mdogo.
Ejigo, uko na mtu wa makamu.
Ejigo.
Acheni unafiki. Tuendelee.
Sawa, kutokea Marekani bwana rapa Future anasema kuwa 2025 kwake haujamridhisha.
Yeah. Na.
Yaani umekuwa ni mwaka mbaya sana.
Ndio.
So I wish kujua na kwa upande wenyu 2025, hata pia msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hii atuambie experience ilikuwaje, lakini pia ni mwaka ambao wewe ulikuja kwa aina gani, unaelewa eh?
Yeah. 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 Eh, eh.
Kwa sababu mwingine mpaka sasa hivi anaweza akasema huu mwaka ni bora uishe, mwingine anawaza huu unaokuja itakuwaje.
Mm.
So Future yeye ametuweka wazi kuwa bana 2025 umemzingua kina manoma na haoni
Yeah. Mm.
Ah.
aje yani ya kuwepo bana, mbona kama umepotea hivi, tuikaribishe 2026 hapa.
Ah.
Ndio.
Kwa upande wako Dula, 2025
Future.
Eh.
imekusaidia aje? Yani imekupa nini? Imekufidaisha?
Ah. Wewe. Mbona sana aje?
Imekupa funzo gani mpaka sasa hivi umejifunza nini kwenye 2025?
Kusimamia ni moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kwenye 2025. Kwanza ni mwaka ambao ulikuwa uko very difficult.
Okay. Ulikuwa mgumu yani.
Yani ulikuwa ni mwaka mgumu sana, lakini umenifundisha kwamba kuweza kusimamia malengo na ndoto zako. Unajua kuna mtu ana malengo alafu hana ndoto, kuna mtu ana ndoto alafu hana malengo.
Yeah, for sure.
Yeah, so umenifundisha kwamba wakati mwingine unaposimamia ndoto zako zinaweza zikatimia kwa wakati ambao umetaka wewe, lakini zinaweza zisitimie kutokana na obstacles mbalimbali ambazo zinaweza kukatokea, ni changamoto, challenges zinaweza kutokea zikafanya zile ndoto na malengo yako yasitimie.
Au?
Kwa hiyo ni mwaka ambao ulianza vizuri ukawa kidogo mwepesi hapo mwanzo, lakini kwenye ile kota ya tatu, ya pili kama si ya tatu, mambo yakawa magumu kidogo. Kwa maana ile miezi mitatu ya kwanza ilikuwa mizuri, mitatu ya pili ikawa mizuri kiasi, mitatu ya nne ikawa migumu, lakini mitatu ya mwisho imekuja kuwa
Mitatu. Ikawa utelezi.
kama imekaza, lakini iko vuguvugu fulani hot. Sio baridi wala sio joto. Kwa hiyo iko vuguvugu.
Iko vuguvugu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu bado siku mbili kukamilika kama sio tatu, lakini mimi
Unaona vitu yani upenyo unauona.
ya magumu yapo, mepesi yalikuwepo, ila umenifundisha tu kusimamia kwenye malengo na ndoto.
Malengo. Kaka mwenye ndevu zake mjini.
Huu mwaka ujue mimi nilikuwa naona ni wa masiara fulani, kumbe uko serious.
Mwaka hutaki michezo.
Yaani hapo nilichokigundua msikilizaji,
Mwaka hutaki vigoba. Wala
au msikilizaji anatusikiliza. Tuweni serious kidogo.
Tuko serious.
Yaani huu mwaka hivi unajua mwaka unapoingia wewe upokee tu.
Kwa nini?
Yaani upokee.
Mengine yatajifro yenyewe.
Mimi nakwambia, yaani upokee.
Yatajiendesha.
Ali amezungumza kitu kizuri cha kusimama na malengo yako. Unajua mwaka ulianza kimasiara.
Lakini sasa hivi
Mimi nikawa naona mwaka unaendaje? Mbona siuelewi unapokimbia akili?
Dula nirekebishe hapo. Mwaka ulikuwa serious ila wewe ndo ulioanza kimasihara.
Sikiliza sasa,
Yani mwaka always uko stable.
ndio maana nasemaje?
Lakini wewe kwa shida sisi mwaka.
Ila wewe mtu unauchukuliaje? Unaingia. Shida ni sio kwa sababu ya kinabadilika ni zile
Mwanza soka mbaya mbaya.
Mwaka niliona serious
na
Akianza kwa
akila unajua una baada ya mtu kugusa kwenye bega. Wewe uko serious na maisha yako?
hapo watu wapo yani hebu sijui ni nini.
noma sana.
Yaani unajua tunaenda lakini kuna mwezi tu.
Yeah.
Alafu hujui Mungu alivyokuwa ajabu ndani ya mwaka.
Eh. Eh. Yeah.
Okay.
Tunaanza mwezi wa kumgusa bega familia vipi?
Mm.
Una akili vizuri?
Mimi kwa upande wangu.
Mm.